Time ya toleo leo, mimi naitwa Basi Mkasi, karibu sana kama ndo unaungana sisi hapa. Hii hapa ni Kiss Collab, Jumatatu mpaka Ijumaa saa 4 mpaka 7 kamili za mchana. Kwenye 0783882266 tunapokea komenti yako ambayo unaweza kutuandikia kuhusiana na mpango mzima wa leo, siku ya kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere. Hiyo mezana mwenyewe bro, eh? Kama mwenyewe umo, kama mwenyewe umo.
Oh yeah. Yeah, tuanzie Arusha kwanza. Au vipi?
Oh yeah.
Arusha kuna Yosa, yeah, ana comments kuhusiana na siku kama ya leo. Mengi sana ambayo mwalimu alikuwa anayasema mazuri kuhusiana na kuwa Watanzania wamoja bila kuwa babuzi wote. Unaelewa vizuri? Yes, na brother ana comments pia kuhusiana na issue ya mwana Ephraim ambaye alikaa kwenye mchongo wa siku na Collab Plus kuhusiana na yule mchongo wa kuwepo na inaitwa Shule Soft, eh? Zile program kwa ajili ya kufundishia mashuleni, no, kwa ajili ya kuweka zile yani follow up nzima ya shule. Naona jamaa na comments kwamba ni idea moja kali sana Bongo sasa hivi tumekuwa. Hiyo ndio kitu pia ambayo mwalimu alikuwa anaipenda iwepo. Unaona eh? Na kutokea pande za Mandela Super Mapande, huyu jamaa anaitwa Isaac, yeye ana comments pia kuhusiana na kiongozi bora ni yule ambaye anafuata matakwa pia na ya sheria pamoja na kuwasikiliza wananchi wake. Unaelewa? Yeah. Basi ya comments za washikaji pia. Sasa yeye kuna brother hapa. Huyu jamaa kwanza anasema tuko pamoja kama kazi bro. Mimi naitwa Shabani Rap. Lakini hiyo sio taarifa, taarifa ni hapa. Mshikaji ana comment kuhusiana na siku ya leo, anasema hakika daima tutaendelea kumkumbuka Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kwa baba wa taifa, kwa busara, uzalendo, utu na utendaji wa kazi wake. Kama Watanzania tunataka kuyaishi na kufata yale mazuri ya baba wa taifa kwa vitendo. Yeah. Kwa vitendo vizuri ambavyo yeye amewahi kuvisema na sio maneno. Pumzika kwa amani baba wa taifa, by Shabani Rapi, kijana mchapakazi.
Mchapakazi.
Yeah, you know that. Sasa huyu bro bwana yuko na mwanaye hapa anaitwa Tade, yeye ana comment kutokea Singida Manyasa, sasa hivi anasikiliza show now. Unaona na yuko na wana kibao pale wakina Richard Nixon pia kawataja pia. Ile niko na brother one more time anasema kusema Kanye West kufanya jambo nzuri sana. Hiyo ni kuwepo kwa kuwepo na kanisa ambalo yeye anakuwa analiendesha, unajua kila kitu kiko chini yake. Kama watu pia fahamu kusema Kanye West pale kwanza hamnaga sadaka. Unajua bwana.
Hamna sadaka, hamna sijui tufumbe macho tuombe, hamna.
No. Yani nyinyi mnapiga kwaya. Unaona bwana, mnapiga kwaya. B Plus iko wapi? Tushie naye kidogo hii, Anaweza kalinki vipi kuhusiana na Plus Music pia.
Anakuja. Anakuja, anakuja, anakuja.
Sasa kusema Kanye West, huyu jamaa pia anaitwa Konde Boy kutokea DSM sasa hivi anasikiliza show now. Kwa taarifa, leo tuko na Plus Music na brand new joint, baadaye utaisikiliza.
Yeah. Sasa leo kwenye toleo leo bwana hatupiti na story sababu stories zimekuwa nyingi sana kuhusiana na Mwalimu Nyerere, lakini fahamu kwamba kwenye muziki wa Bongo Flava baadhi ya wasanii washawahi kumwimbia Mwalimu Nyerere. King Crazy GK back in the days alishawahi kutoa ngoma inaitwa Simba wa Afrika. Alizungumzia viongozi wengi ambao wamepigania uhuru na kuzifikisha nchi za Afrika hapa ambapo zimefika. So tumezungumza naye kwa upande wake leo kwenye toleo la leo, tufahamu dhumuni la yeye kuwajumuisha viongozi hao wote katika ngoma yake ilikuwa ni vipi, lakini pia anazungumziaje na yeye pia anashirikiaje siku ya leo ya miaka 20 tangu Mwalimu Nyerere atutoke.
Ni historia hawa viongozi. Kwanza mimi mwenyewe personal nilikuwa nakubali sana kiongozi kama Kwame Nkrumah wa Ghana, Nelson Mandela, Nyerere au wakina Kenyatta. Ndio maana nimewaweka level moja wale wote kama Simba wa Afrika. Yaani walikuwa na spirits ukisoma vitabu vyao na stori zao walikuwa wako tofauti kidogo na viongozi ambao wamekuja kuja baadaye. Kwa hiyo ndio ikani drive kwamba niandike ile nyimbo ya kuwasifia, na pia ni tunapoenda shule tunafundishwa kwamba ili mtu aweze kujitambua lazima ajue historia yake, alikotoka nyuma, wakati aliopo, na ili iweze kumfanya aone wakati ujao. Kwa hiyo ndio maana nikachukua ile kama historia kuwaeleza watu wote waweze ambao walikuwa wajui, na pia wanaozaliwa wanakuta vitu kama hivyo vya kuwakumbusha. Umeona, labda kama utaniruhusu, kwa mfano unaona kilichotokea South Africa, unakuta kizazi kipya kinakuwa kielewi kilikotokea, kinakuwa kielewi kilikotokea mapambano, watu wengine, nchi zingine zilihusika vipi. Kwa hiyo kama vizazi vyote vikielezwa historia ya mambo yaliyotokea, hata mambo yaliyotokea South Africa xenophobia sio rahisi yakatokea. Kwa hiyo ni vitu ambavyo ni muhimu sana. Kwa hiyo mimi nimefurahi sana kwamba Labda sio kama najisifia, nilianza kuona, kwa hiyo nikaanza kuwasifia watu, lakini naona sasa hivi taifa zima limekuja, hasa rais wetu Magufuli anamkubali sana kwa sababu anawakubali sana watu, anahubiri kile kile ambacho kimehubiriwa kwenye Simba wa Afrika. Kwa hiyo mimi na Magufuli mawazo yetu yani yako sawa kabisa, na msapoti mzee Dingi.
Lakini pia GK, kuna vijana wengi hawajabahatika kumuona zaidi ya kumsikia tu Mwalimu Nyerere. Kwa kundi kama hilo, tuna kipi cha kufanya zaidi katika kuwaelezea yale mazuri ambayo ameyafanya Mwalimu Nyerere katika taifa hili?
Ya, ile bonge la swali kaka mdogo, hilo sasa hiyo ndo hoja. Yaani hiyo ndo hoja. Kwa mfano leo nimeangalia maidhinisho ya nani ya siku ya Nyerere huko Lindi ilikuwa. Nimeona waliokuwa wanaonyesha maonyesho yote ni watoto, walikuwa wanaonyesha miaka ya nyuma, mambo yote zile ni watoto, ni watoto tu. Sasa mimi nimependa sana ile kitu kwa sababu hao ndio wanahitaji kurithi, wale pale ndio wanahitaji kurithishwa. Wamjue Nyerere, wajue vision zake, wajue tumetokea wapi. Yaani sije ikawa kama South Africa ilivyokuwa sasa, lazima watu wafundishwe tulikotokea. Yaani hicho ndio wanakifanya sana wa Marekani, kwamba watoto wanajua sana history ya walikotokea kule, wanajua walipo, wanaweza kujua wanakoenda. Kwa hiyo viingizwe mashuleni, vitu viingizwe kwenye mitaala ya mashuleni, unajua wafundishwe Tanzania ilikotokea, ilipataje uhuru, tumepitia wapi, wajue struggle, unajua wajue tumepitia wapi, nani rafiki yao, nani adui yao, ili wasiweze kudanganywa pia.
GK anaadhimishaje siku ya leo katika kusherehekea miaka 20 tangia Mwalimu Nyerere atotoke?
Ya kwanza nimechukua nilienda kununua chapati asubuhi pale, nikakuta wamama wanafungia gazeti la Nyerere vitumbua moja, nikalikana pale picha, nikalibandika, nimelibandika pale. Kwa hiyo nimekula ndani yangu nzuri, tunasikiliza nyimbo hapa, tumetazama maadhimisho pale, Rais Magufuli na mawaziri wake na watu wengi pale, tulikuwa tuna enjoy, tunatazama hiyo, tuna support na sisi tuko pamoja na rais na Watanzania wengine.
Toleo la leo.
Huyo ni GK ameshia kwa upande wake na tumezungumza vitu vingi sana humu ndani na amewakilisha toleo la leo today. Tuandikie kwenye 0783882266. Wewe binafsi unasherekeaje siku ya leo Oktoba 14 mwaka 2019, miaka 20 ya Mwalimu Nyerere tangia totoke? Tushie kwanza na B plus, alafu tunakuisikiliza ya ngoma ambayo GK alitoaga, Simba Africa Back in the Days.
Sikia, tutakuwa tumeonea kidogo tukisha na B plus PK. B plus ni mtu ambaye, sikia sasa, ngoja kwanza tuweke sawa pale.
Amna, no. Na maana yangu na sababu ya kufanya hivyo, kwa sababu huyu ni mtu ambaye post kwenye status yake amejaza vitu vingi sana kuhusiana na Mwalimu Nyerere kwenye status yake leo.
Sawa. Yeah. Hasa mimi niko naonaje bro? Hiyo kaka mdogo ije baada ya collab 101. Itakuwa ndani ya collab 101, yeah.
Ya B plus. Ya B plus.
Kwa sababu haitakuwa fair kama B plus asiposhare pamoja na timu ambayo B plus anayo.
Yeah.
Au sio bwana? Big things sana na team. So B plus blow.
Dua.
All right. It turn up now 0 second from now. Hii inafuata inakuwa ni key kwenye collab 101. Leo good news ni kwamba tuko na Plus Music. So soon tutakuja kuwasikiliza jamaa.
Hawa ndio Simba wa Afrika. Hawa ndio miamba wa Afrika. Hawa ndio Simba wa Afrika. Hawa ndio miamba wa Afrika.
Hawa ndiyo Simba wetu si wa Tanzania, hawa ndiyo Simba wa Afrika na dunia, hawa ndiyo Simba waliotupigania wa Afrika, uhuru wakatupatia. Hawa ndiyo miamba wetu si wa Tanzania, hawa ndiyo miamba wa Afrika na dunia, hawa ndiyo miamba waliotupigania wa Afrika, uhuru wakatupatia. Kenneth Kaunda saluti na kupigia, Muammar Gaddafi kofia na kuvulia, Samora Machel Kamuzu na Obote wa Uganda, Afrika inawainua.
Hawa ndio Simba wa Afrika. Hawa ndio miamba wa Afrika. Hawa ndio Simba wa Afrika. Hawa ndio miamba wa
Kolabo 101. Je, ana kitu gani kipya? Ametuletea kitu gani leo? Kolabo 101 inakuletea kichwa hiki.
Ladies and gentlemen.
Hii ni Kiss Kolabo.
Yeah, now ni time ya collab 101 kupitia Kiss Club XFM Radio. Hey, yo, ladies and gentlemen, brothers and sisters, daughter and son. Leo ni Jumatatu fulani hivi so amazing yo.
Yeah.
Kama una tarehe, leo ni tarehe 14 mwezi na kwa update I say leo ni mwezi wa 10 mwaka ni 2019. Get to know that and don't get it twisted I say. Ni Monday to Friday kuanzia saa 8 hadi saa 7 kamili za mchana. Leo good news ni kwamba tuko na Plus Music. Naona bwana brother, make sure hii unavaa kama yes, yeah man. Ukivaa hapo inakuwa poa bro. Unasemaje B Plus?
Fresh tu.
Yeah, sawa sawa.
Yeah.
Sasa bwana B Plus, mi am sure hii ni timu yako yote. Haina sana maelezo makubwa sana.
Bana, kwanza kauli moja ya msingi ni kwamba aliniuliza kule off mic, basi akaniambia hii ni aina gani ya kazi, nikamwambia hii ni kazi ya Mungu.
Oh. Kazi ya Mungu.
Yeah, nilimwambia hii ni kazi ya Mungu. Kuna sehemu ameona ambako hajategemea, akawa na maswali mengi sana, kaisi inakuwaje? Nikamwambia hapana, hii ni kazi ya Mungu. Lakini yote yote umezungumzia Plus Music, lakini humu kuna zaidi ya Plus Music. Tuko na Murtaza pale na maswali na majibu mengi sana kwenye huu mchongo.
Oh yeah.
Yes.
Yeah. Sasa wazee, karibuni sana.
Shukran sana.
Fresh.
Bibia karibu sana. Saa
Bwana, kwa haraka haraka takriban kama timu ya watu 15.
15. Kwanza kitu gani ambacho hatujui kutoka kwa hii timu?
Yes. Kitu ambacho fahamu, huu ni muunganiko wa brandi nne tofauti ambazo zimeamua kufanya kitu kikubwa kwa ajili ya Mungu na kwa ajili ya Watanzania.
Ukisema kwa ajili ya Mungu unamaanishaje?
Tumefanya kitu ambacho watu wengi hawakufikiria kufanya, especially time na siku ambayo tuko nayo. Kwa hiyo tumesema hii ni kazi ya Mungu. Kazi ya Mungu kwa sababu ni kazi ambayo inafanywa kwa moyo, haijalishi. Ukifanya, ukijisikia kuifanya utaifanya, usipojisikia kuifanya pia fresh, lakini iko hivyo.
Oh yeah.
Yeah.
Tuko na nane nane kwenye kazi ya Mungu. Tufahamu kwanza mani anaitwa nani pale, sister, brother pale, unaona eh?
Mimi nadhani kwa haraka haraka unahisi ni wape mic ujitambulishe na sio yani wapite na melodies. Ama unataka kitu gani ambacho labda wafanye uamini kwamba ni watu bora zaidi?
No, mimi naamini kwa kitu ambacho kazi yao tayari tunayo. Kwa hiyo ubora wao huko mule.
Kwa hiyo tuwatambulishe tu.
So shida hapo. Nataka tufahamu tu kwa kwenye group nne tofauti tofauti kuna nane nane.
Okay, safi. Bwana, kwenye ile pambano humu kuna sauti za watu watano.
Oh yeah.
Kuna sauti ya mtu anaitwa Dayo ambaye ni huyo hapa, of course pia anaitwa Dayo.
Dayo.
Lakini pia kuna sauti ya bidada anaitwa Hobby, huyo hapa.
Hobby, oh yeah.
Pia kuna sauti ya kiongozi wao kaka yao mkubwa anaitwa Pilot.
Okay, pilot.
Pia kuna sauti ya Salutation, pia kuna sauti ya Mili na Nase humu ndani.
Salutation. Mbili na Naso. Okay, well. Faida za kuwepo ile kundi ni nini cha kwanza?
Manager ana kila sababu pale kati.
Manager, let's go.
Yo, yo. Faida la kuwepo ili kundi,
Manager ndo anasimama kwenye jina lipi hapo?
mimi naitwa Gentleman Murtaza.
Murtaza oh gentleman.
Yeah.
Okay, gentleman. Oh yeah, faida za kuwepo ile kundi.
Yeah. Faida za kuwepo ili kundi tulikuwa tumeangalia sana namna gani tunaweza tukawanyanyua vijana wetu ambao wana hustle kwenye mziki. Kwa hiyo faida ya kundi nadhani na ni sisi kunyanyua, yani kuwanyanyua watu fulani katika mziki. Sana sana hawa vijana wetu ndio faida ya kuwepo ili kundi.
Oh yeah.
Yeah.
Oh yeah.
Lakini pia kuongeza ni kwamba faida nyingine ni kwamba taifa Afrika na dunia nzima pia inafaidika na sauti mpya kabisa ambazo zina uwezo wa kiwango cha juu sana Fraje.
Yeah.
Okay, hayo ni matokeo ya uwezo uliokuwa nao, au sio?
Yeah.
Yeah.
Tufahamu kwanza kazi ya manager ni nani, ni ipi kwenye hiyo kundi?
Kazi ya meneja ni kusimamia na kuongoza wasanii katika kundi.
Oh yeah, gentleman.
Yeah. Yeah.
Kazi ya B Plus kwenye ile kundi?
Basi ni watu wa nyuma kabisa. Yaani ukimzungumzia B Plus pia hapa kuna mtu anaitwa Hosea, nafikiri humjui lakini yupo pia hapa.
Oh, yuko wapi Hosea?
Kuna mtu anaitwa Celebits, kuna mtu anaitwa Abdul Kakinga, hao ni watu ambao wako nyuma yani.
Yupo hapa? Wote wako humu ndani?
Yeah.
Wote wamo?
Yeah.
Hosea ameingia one time, kuna jambo alifanya floor ya chini hapo, lakini pia ukimzungumzia Celebits ambaye ni producer yule pale.
Oh yeah. Abdulika Celebits kwenye microphone hapo tuone.
Celebits huyu hapa ambaye ndo kagonga huo mzigo.
Oh yeah, Celebits.
Yeah.
Celebits anahusika wapi Celebits?
Ya, mimi nasimama katika masuala mazima ya producing, kuhakikisha kwamba kila msanii vocal yake iko sawa, ina sound vizuri na pia vocal imethibitishwa kupelekwa kwa Watanzania na watu wote duniani
Yeah.
Oh yeah.
ndani ya hii hapa combination ambayo unaiona hapa.
Yeah.
Sawa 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 sawa. That's good thing bro, yeah.
Safi eh? Yeah.
Nafurahi kusikia hivyo.
Safi. Pia tuko naye pia Abdul Kakinga.
Kwa nini? Iko wapi eh?
Yeah, Kakinga anakuja kwenye mic time hii hapa, alikuwa na majukumu mengine ya kiofisi hapo, lakini pia anakuja kwenye mic hapa.
Yeah, mister.
Yes.
Tufahamishe kazi yako wewe.
Mi kazi yangu kubwa ni kuhakikisha vijana wangu kazi zao hizi zinafika mjini na kwa brand ili kesho kesho kutwa hata wakifika sehemu ma endorsement yawe marahisi kwao.
Shingapi mnaweza mkahonga kwa ajili ya wajamaa?
Mzee tuonge tena.
Hizo siri za kambi hizo.
Ah, sawa, tunaongea. Kwani kuna shida?
Subiri kwanza. Yaani issue ni kuonga.
Mimi nimeuliza swali. Shingapi mnaweza mkahonga kwa ajili ya hawa jamaa?
Ngumu sana, kazi yao wenyewe imetosheleza kujihonga.
Yeah, yes.
Unaelewa nini kuhusiana na kuhonga B Plus?
Ya kuonga manake ni kumpa mtu kitu, ni kumpa mtu kitu kwa lengo la kumshawishi akufanyie kitu.
Sawa sawa.
Ushakongwa lakini baba.
Ya sana tu.
Haina no.
Yeah.
Sawa sawa. Tufahamu pia uzuri wa kazi kwanza, sio? Kipi bora? Na mimi nina producer wangu Mr. Producer Celebits, producer Basi Mkasi pale, unaona
Sema. Abasi huyo hapo, niko naye kwenye mic.
Wanatufaa basi watu wetu hawa. WCBL.
Wanatufaa wote kwa muonekano, kwa sema tujasikia kwenye sauti, ila kwa muonekano wanatufaa sana.
Watawafuata kwa Makarimu pia. Mimi najua unapoelekea.
Alright. Bana, tuko na kazi mpya kutoka kwa wanangu hivi, tuendelee kuita Plus Music.
Hapana, usite hivyo mwanangu.
Tuiteje? Tuiteje? Ni muunganiko wa
Ni kuna muunganiko wa lebo nne.
Msikize ya
tunataka jina moja.
Jina moja Godfather project inaitwa
Godfather Project.
Inaitwa
Godfather.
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 Nyerere, yeah.
Nigeria ile au South
Hapana.
No, no, no.
Africa sijui.
Hapana.
Godfather ina maana yake Godfather unajua ni mtu ambaye ame influence, ameanzisha yani kuna something amekianzisha. Godfather ni kuna mtu anatukuzwa wa kiume kwamba amefanya kitu ambacho kitaishi milele na milele na milele. That's why tukaita Godfather. Kama kungekuwa kuna jina lingine, project ya Mwalimu Nyerere tungeita jina lolote. That's why hatukuita sijui kumbukumbu ya nini, no. Vile vitu vingine tukawekea kwenye mabano, lakini the name of the project inaitwa Godfather.
Okay.
Yeah.
Forget about your name of project. Mimi nataka brand ya nyinyi hapa.
Sisi brand ya pamoja hatukutafuta kwamba tujiiteje, lakini tukaamua tutengeneze muunganiko wa brand nne.
Yaani
Kuna Home Music,
Ehe.
mi niweke sawa.
kuna Plus Music, kuna Crown Revolution na Kakinga Empire.
Yeah.
Ndio tukajiunga tukatengeneza hicho kitu.
Yeah.
Wanangu, mbona kama mna nini, mna kodi ya kupindua taifa hivi?
Nilikwambia kwamba hili ni jambo kubwa. Kwa hiyo issue ni kwamba baada ya kupata taarifa kwamba inahitajika jeshi liingie vitani, ikafanyika field marshal na amri jeshi mkuu pia alipiga simu kwenye vikosi tofauti kwa ajili ya kuchukua majeshi. Kwa hiyo yani hapo unaona kuna askari kutoka kwenye vikosi ambavyo vimetajiwa yani humo ndani.
Oh, yeah. Oh, yeah. Kazi ni ya pamoja, au sio?
Yep.
Yep.
Yeah, one more time we say, tutambulishie jina la kazi moja kati ya nyinyi hapa.
Kazi inaitwa Godfather au Mwalimu Nyerere.
Oh yeah. Oh yeah.
Ni
Tumepokea fresh.
Mna uwezo mkubwa sana ambao haufanani na nyinyi. I mean, sasa sijui nini kifanyike, lakini wonderful, crazy, trust me.
Thanks mzee.
Hey, yani crazy wenyewe. Alright, tuongee tu tunapataje kazi yani for the next, kwa sababu naona hii project ni project fulani ambayo ina demand na demand yake ni kwa ajili ya Watanzania wote kwa hii events ambayo ipo, au sio bwana? For the future, how it comes, kitu gani ambacho kinatokea kwa four groups, kwa vitu ambavyo mnafanya, kazi zitapatikana wapi na nini ambacho kipo?
yeah.
Tuna sekunde kadhaa za kuongea kuhusiana hilo bro.
Okay, kazi tumeshaipandisha YouTube. Ukiingia YouTube pale una search Godfather Nyerere, utaipata pale iko.
Yeah.
Ni kwa ajili ya Watanzania. Tumeiweka free, hatukuipiga copyright kwamba labda mtu mwingine akichukua akiupload itakuwa nini. Hiki ni kitu cha kitaifa. So kiko pale free. Then kuhusu maendeleo mengine ya kundi na nini, nadhani Plus itavizungumzia.
Bana fresh, lakini pia kingine ni kwamba baada ya hii kazi Frajay na wasikilizaji wote temu hii ni kwamba tumelenga kuwa na shabaha ya kuandika project ambazo zinahusu nchi sana. Hiyo ndio moja kati ya dhamira yetu sisi. Kwa hiyo basi kuanzia leo ukiona kuna jambo lolote la kitaifa, jua kabisa kuna watu wapo kwa ajili yao, kwa sababu tulizoea kuona wasanii fulani maarufu wakiwa wanafanya haya masuala. Imefika time ubunifu umekuwa kawaida sana, uandishi umekuwa kawaida sana.
Yeah.
Tumeleta watu ambao bado vichwa vyao vinahitaji nafasi ya kuaminiwa vifanye kazi. That's what umesikia, umesema mwanzo, wamefanya kitu ambacho hawafanani nacho. Vijana majina madogo kabisa, umri mdogo kabisa, sura zao ngeni kabisa kwenye tasnia, lakini kile ambacho mtu ambacho amekisikia, nafikiri mwenyewe Frajay unaelewa kitu gani ambacho kilifanyika.
Yeah, one more time, story, more stories to come kesho. For today we done. And one more time we kazi narudi tena I say.
Sanda Records.
Wajukuu zangu, wala msiniogope, nimekuja, najua mna mengi sana mnataka kunieleza yanayoendelea katika taifa hili tukufu la Tanzania.
Celebrate.
Leo tumekumbuka kitambo miaka.